Ya nchi katika siku moja. Hebu moja asome Zekaria 3:9 mstari wote. Zekaria 3:9. Unabii wa kuiondoa dhambi ya nchi katika siku moja. Agano la Musa lilikuwa zuri, liliondoa, liliweza kuonyesha uadilifu wa Mungu ambavyo hubadiliki. Lakini pia aliwapa Israeli na wengine msamaha wa muda, walipewa msamaha wa muda. Lakini tunapozungumza katika Agano Jipya, tunazungumza tunapata msamaha wa milele. Zekaria aliyepata anaweza kusoma hapo 3:9.
Nasema, maana litazame jiwe hili nililoliweka mbele ya Yoshua, katika jiwe moja yako macho saba. Kama nitachora machoro yake, asema Bwana wa majeshi, nami nitauondoa uovu wa nchi ile katika siku moja.
Nami nitaondoa uovu wa ile nchi katika siku moja. Kwa hiyo tukio la Bwana Yesu, maana siku moja pale nini? Kwamba tukio la ujio wa Yesu kwa siku hii moja umefanya ondoleo la nchi, na naposema nchi si kama nchi kama Tanzania, yaani maana yake ikimaanisha mbingu na nchi, yaani maana yake dunia yote imeondolewa hatia kwa tukio la siku moja la Yesu Kristo aliposulubiwa pale msalabani. Kwa hiyo ubora wa Agano Jipya tunaweza kujifunza kwamba tumeondolewa, tumesamehewa kwa tukio la siku moja, na sisi tuko huru kabisa kupitia damu ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia nagusa kwamba Agano Jipya kwa njia ya dhabihu ya kimungu, kile ambacho kilikuwa kimeonyeshwa katika Agano la Kale kinatimizwa. Yaani maana yake yale mambo ambayo yalikuwa yamefichwa katika Agano la Kale sasa yanatimizwa kupitia ujio wa Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Kwa hiyo maana yake utimilizo wa ujio wa Yesu unatupa sababu kwamba tumepata msamaha wa milele, tumesamehewa milele, tumefutiwa dhambi milele. Dhambi zetu hazijafunikwa, dhambi zetu zimesamehewa. Haleluya, haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Na sijui kwa nini mwanadamu ameambukizwa. Mungu anasamehe, anafuta, ila wanadamu hawasahau. Wanadamu hawasahau. Na mwanadamu kukusamehe akafuta moja kwa moja, neema. Ni wachache sana wanaweza kusamehe, lakini tabia ya Mungu anasamehe, anafuta, alafu Biblia inasema kwamba hakumbuki tena. Hivi angalia hapo kanisani, hapo chunguza, hebu mwangalie mwenzio, mwangalie mwenzio, mwangalie tena, alafu mwangalie mwenzio kulia na kushoto, alafu geuka mwangalie na nyuma kidogo na mbele. Asante sana. Alafu nikukumbushe, unakumbuka tukio gani ambalo amewahi fanya ambalo halijafutika kichwani mwako? Mwangalie, oh, ndio tukio ambalo amewahi fanya. Popote ambalo halijafutika. Hamna. Hawezi kusema. Sawa kabisa, aliyefutika. Ukimwona vipi, ukimwona kanisani anaingia. Ukimwona tukio ambalo umefanya unaona kabisa hili halitafutika. Unajua kuna matukio mengine tunakumbukaga tuliotendewa wakati wa utoto. Au ukumbuke? Utoto kabisa. Na wazazi wanabebaga mizigo mingi sana, wazazi wetu. Ukakosoa wazazi, mtoto mpaka amekuwa hivi, mtoto mwingine anakumbuka. Anasema ila mama au anasema ila baba aliwapa hela.
Ni wa ajabu kwamba yeye Mungu yeye anasema ninakusamehe kwa niaba yangu mwenyewe. Yaani ndo sifa ya Mungu, yaani kwa faida yake mwenyewe, kwa sababu tabia yake, sifa yake ni ipi? Yeye hapendi uchafu, yeye anataka, na ndio maana mara ya kwanza alikuwa anazifunika hizi zione. Kwa hiyo sasa hivi anaona, yaani Mungu anakusamehe bure, anakusamehe ili kusudi tu asijitese. Kumbe msamaha una faida ili usijitese mwenyewe. Msamaha una faida ili usijitese mwenyewe. Yaani maana yake wewe ambaye hujasamehe unajitesa mwenyewe, unajitesa. Nikipita hapa mimi tayari unaweza kashangaa napita hapa, huyu sasa kwa kuwa amechukia anainama chini. Mfano, mtoa mfano ya sio sasa hapa hapendi mchungaji, kwa hiyo akipita hapa inabidi tu ainame chini. Hapa kanisani hapa wale wasiosemeana wanajua na njia nyingi hapa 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 kuna njia. Huyu akipita huku, mwenzie anapita huku, yaani wanapishana mpaka ibada. Na unashangaa siku zinaenda hivi. Yaani wanapishana hapa, wana njia kibao. Huyu akikatiza, huyu anakatiza, ili mradi tu wasipeane mikono. Sasa msamehe kwa niaba yako mwenyewe, kwa faida yako mwenyewe. Haleluya. Msamehe mwenzako kwa niaba yako mwenyewe. Kwa sababu unajitesa bure. Unajitesa, unajitesa. Ukisikia sasa umeenda ofisi kuu pale, umekaa mle ndani tunasikia anapita, itabidi ukaushe humo humo. Usubiri atoke tu. Msamehe kwa niaba yako mwenyewe. Haleluya. Mwambie mwenzako nimekusamehe kwa niaba yako. Au mwambie nimekusamehe kwa faida yangu mimi. Kwa sababu Mungu sasa nilipokuwa nikitafakari sentensi nagundua kwamba Mungu anasamehe kwa sababu naona watu wenyewe hawawezi kunilipa, watu wenyewe hawana faida kwangu, watu wenyewe hata hawana akili. Akaamua sema ninawasamehe kwa niaba yangu mwenyewe. Kwa hiyo chukulia wewe mwingine ambaye amekukwaza, chukulia kama hana akili, alafu msamehe tu kwa niaba yako. Kuna watu wengine ni wasamehe kule tu, ukijitwisha mzigo hauwezi kukusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa niaba yako, yaani kwa faida yako tu. Msamaha. Na lakini hii tunapata kwamba faida hiyo tunaona kwamba Yesu tunapoingia katika Agano Jipya tunaona kwamba tumepata msamaha kamili. Tumepata msamaha kamili katika Agano Jipya. Tumepata msamaha kamili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia tunaona katika pointi namba 2, Agano Jipya limetupa mioyo laini ya kumpokea Mungu. Mioyo laini. Tukio la pili, Agano Jipya limetupa mioyo laini ya kumpokea Mungu. Yaani maana yake unabii unaanza kutolewa kwa Ezekiel, anasema watu hawa, na ndipo sasa tunaporudi kwenye pointi iliyopita kwamba kuna watu wengine Mungu akasema katika Ezekiel anasema nitawapa roho mpya kwa sababu watu hawa wana mioyo migumu. Yaani maana yake mioyo ya mwanadamu kuanzia Agano la Kale asili yake ilikuwa ni moyo mgumu tu, moyo wa kutokupokea. Sasa Mungu akasema kwa niaba yangu mwenyewe ninaamua kumsamehe mtu, lakini pia anasema ninampa moyo mlaini, yani moyo wa kupokea toba. Na ndio maana tulipopata katika Agano Jipya, maanake tumepewa neema ya mioyo ya kubadilika. Maanake unachunguza, kuna mifano hapo nimeiweka. Ukichunguza kwa mfano Agano la Kale, unaona kabla ya gharika kuu Mungu alisema kwamba mwanadamu akasema kwamba kila mwelekeo wa mioyo ya mwanadamu ulikuwa mwovu. Akasema huyu mwanadamu ni mwovu tu. Wakati ule ukisoma katika sura ya 6, wanadamu wamefika wanaingiliana, wanafanya matukio mengi ya ajabu. Akachunguza wanadamu akasema nitawaangamiza. Alipowaangamiza, sio kwamba ilikuwa solution.
Sasa nini maana yake? Moyo wa toba kwa mwanadamu ulikuwa uko mbali, ulikuwa mgumu. Yaani maana yake anaweza kafanya, lakini bado haeleweki. Lakini tukio hili la ajabu ni kwamba Mungu anapotupa agano jipya, agano jipya liko tofauti. Agano jipya linatupa moyo wa kutubu kila siku, na ndio maana ukiingia kwenye agano jipya, kama una moyo wa toba, bado agano jipya unaishi katika agano la kale. Lakini moyo wa agano jipya, yaani maana yake wewe unatengeneza, hata kama unahitaji msaada kwa mchungaji, lakini kwanza ndani yako mwenyewe, kuanzia nyumbani, unajisikia kujutia kwamba hapa nimekosa, ni lazima nitengeneze na Bwana. Hiyo ndio moyo wa agano jipya ambao Bwana ametuwekea ndani yetu. Haleluya! Na ndio maana anasema kwamba ukisoma pia Yeremia hiyo 31:33 pale anasema ameweka ahadi ya kuwekwa sheria mpya, na hii sheria anasema itaandikwa katika vibao vya moyo. Vitakavyoandikwa katika vibao vya moyo, hakuna mtu ambaye atafika wakati kwamba ashurutishwe kutubu, lakini tayari ile sheria iko ndani inatugusa kwamba tuingie katika toba. Na ndio nguvu ya agano jipya ambayo Bwana amewekeza kwetu, kwamba agano jipya tuna shauku ya kutubu, tuna shauku ya kutengeneza, tuna shauku ya kumtafuta Bwana, tuna shauku ya kunyenyekea katika uwepo wa Mungu. Hiyo ndio moyo ambao tumepewa, moyo wa nyama. Bwana anaondoa mioyo ya jiwe, anaweka mioyo ya nyama, mioyo ya toba, mioyo ya kumtafuta Mungu, mioyo ya kunyenyekea mbele za Mungu. Hiyo ndio Bwana aliyowekeza katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitaweka katika siku hizo, akasema itakuwa katika siku hiyo nitaweka moyo mwingine ambao moyo wenye toba. Na natamani kanisa la leo tuifurahie agano jipya, lakini katika kufurahia maana yake Biblia inasema kwamba sisi tayari tuna ujasiri anasema basi ndugu zangu katika Waebrania ile 10:18 pale anasema basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu yake, damu ya Yesu, kwa njia ile mpya iliyo hai ili aliyotufungulia katika lile pazia, yaani kwa mwili wake, na tukaribie katika moyo wa kweli. Kumbe kwa kuwa Bwana ametupa agano jipya, na hili agano limewekwa katika mkataba uko strong, kwa sababu agano lote ambalo liko strong limewekwa kwa damu. Hili agano limewekwa kwa msingi wa damu ya Yesu. Basi tuingie kila wakati kwa ujasiri, maanake tunajua kabisa tuna ujasiri wa kupaingia mahali pale patakatifu kupitia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Damu hii inatupa ujasiri wa kupaingia patakatifu. Haleluya! Yaani maana yake tuna ujasiri wa kuziteka baraka zetu, tuna ujasiri wa kufurahia agano jipya. Hili ndio agano ni bora kuliko maagano mengine. Maagano mengine yalikuwa yanatufanya tunakuwa wagumu, lakini sasa tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu, tunao ujasiri wa kuchukua msamaha, tunao ujasiri wa kuchukua msamaha, hata kama vile ulifikiria umeachwa, hata kama vile ulifikiri ulilotenda hauwezi kusamehewa, na kuambia tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu, tuna ujasiri wa kusamehewa, tena tunasamehewa bure, tunasamehewa bure. Biblia inafurahisha, inasema kwamba wote wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini pointi ya pili inasema wanahesabiwa haki bure kwa neema, kwa neema, kwa njia ya damu ya Yesu tunahesabiwa haki bure. Tuna ujasiri wa kufurahia agano jipya. Hili ndilo agano ambalo tumepewa. Basi usikae katika dhambi. Na ndio Paulo anasema kwamba kwa kuwa mmekwisha kutakaswa, msiitumikie dhambi tena, msiishi tena kama watumwa wa dhambi, maana tumepewa moyo wa nyama. Unajua faida ya moyo wa nyama ambao tumepewa ni hapa: unapokosa tu, unapohisi umekosa, usiogope, nenda katika kiti cha rehema, mwambie Baba yangu, nimekosa, unisamehe, unitakase. Usipoteze muda. Yaani maana yake usipoteze, kwa sababu neema bado ipo. Tuifurahie hii neema wakati huu, kwa maana ikiondoka, ndugu yangu, tuna adhabu kubwa ambayo imeandaliwa kwa ajili ya wote Subiri hadi atubu Jumapili, ni kosa. Una ujasiri, yaani maana yake pazia pale anaposema, anasema pazia, katika lile pazia, yaani maana yake kuna gepo ambalo lilikuwa mpaka mtu aje kanisani, lakini lile pazia, maana yake unao ujasiri kwa kusema baba yangu nimekosa, baba yangu nimekosa, unisamehe, nimekwenda isivyo, nimewaza vibaya. Unatengeneza na Mungu. Ni wakati ambapo wa kutengeneza na Mungu. Unapoona kwamba hauko sawa, tengeneza na Mungu, usipoteze muda, tengeneza na Mungu. Unapohisi kabisa maisha yako yako sawa, tengeneza na Mungu ili usiondoke kwenye utukufu ambao Bwana amewekeza kwa ajili ya maisha yetu. Tufurahie neema ya utukufu ambayo Bwana ameitoa kwa ajili yetu, na tutaifurahia vipi? Kwa kuiendea kiti cha enzi cha rehema, ili tuweze kusamehewa dhambi, ili tukae katika utukufu. Na huo mkataba ni mpya, mkataba uliowekwa kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani, damu ya pekee, damu isiyolinganishwa na damu nyingine zote, damu ya Yesu, damu yenye thamani, haifananishwi na damu nyingine, damu ambayo mwanadamu hakuweza, aliweza kuingia mara nyingi, lakini kwa hii tumeingia mara moja, kwa siku moja uovu ukaondolewa, kwa siku moja dhambi zikaondolewa, kwa siku moja mateso yakaondolewa. Tuingie kwa ujasiri kwa damu ya Yesu. Usikae maisha ya dhambi, usitumikishwe tena katika dhambi. Agano hili ni bora, tengeneza na Mungu. Usikae katika chuki, usikae umechukia watu, usikae umewabeba watu moyoni. Hasira inaruhusiwa ni kibiblia, lakini anasema hasira isikae mpaka ikachwe. Kama mwanadamu unaweza ukakasirika, yako mambo mengi yanakasirisha. Unaweza ukakasirika, hata mimi nakasirika, hata wewe unakasirika, lakini upumbavu unapishana hapa. Kuna mtu anakasirika, mwingine ana hasira mpaka za miezi iliyopita bado nazo, umebeba mzigo. Mwenzio tukikasirika, tukimaliza imetoka. Alafu sasa hizi mtu unaanza baada ya kwenda kutafuta hela unaanza kubeba na hasira. Mbona unabeba mizigo ya nini? Si shida hiyo. Unawabeba watu, unabeba, beba hela bana. Beba hela. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana.